Yo, mambo vipi? So leo wakati katika pitapita zangu mitandaoni nini nikaa nimepita site ya IMDb kuangalia mambo ya movies kidogo na series, show mbalimbali kwa ajili ya zinazokuja mwaka 2020 na nini na vitu kama hivyo. So but nilifika pale nikakutana na list, umetoa listi ya movies ambazo zimefanya vizuri pamoja na TV shows ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2019, zile ambazo zina reviews nzuri lakini pia zimekuwa ranked vizuri kwa mwaka 2019 kutokana na users wao ambao kila mwezi wanakuwa wanafanya. Ikumbuke kwamba IMDb huwa wanatoa hizi report kila mwezi, so hizi ni movie 10 ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2019 according to wao, na wamezipanga in number. So movie ya kwanza ni Joker. Yeah, hadi mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo kama ambavyo wewe unashangaa. Movie ya kwanza ambayo imefanya vizuri ndani ya IMDb, watu wamerank vizuri, watu wametoa reviews nzuri ni Joker. Ya pili ni Once Upon a Time in Hollywood. Ya tatu ni Avengers Endgame. Yeah. Ya nne ni Captain Marvel. Ya tano ni It Chapter 2. Ya sita ni The Lion King. Wow, imetoka juzi juzi tu The Lion King. Ya saba ni Spider-Man Far From Home. Ya nane ni Alita, ile Battle Angel. Ya tisa ni Aladdin. Okay. Na ya 10 ni Us. Kama unakumbuka Us, nishaichambua Us before na nikaelezea maana yake. So kama bado pia unaweza ukacheck kwenye YouTube yangu ukaangalia pia jinsi ambavyo nimeielezea movie ya Us na vitu kama hivyo. So hizo ni movie 10 ambazo hiyo ndio top 10 ya movies ambazo zimefanya vizuri 2019 according to IMDb. So nataka maoni yako wewe, umeonaje, unaonaje? Je, kuna movie ambayo unadhani itakiwa ipewe reviews nzuri zaidi, itakiwa ipewe ranking nzuri zaidi, itakiwa iwepo ndani ya hizi top 10 na lakini haipo, na unadhani ipi itoke, ipi ingie na vitu kama hivyo? So nichekie ili uniambie kitu gani kibadilike hapo. Lakini twende kwenye list ya top 10 shows of 2019. Hapo ndo ma series nini na show mbalimbali ambazo zinaonyeshwa, ambazo zina episodes ina maana. Kwa mwaka 2019 top 10 yao IMDb, ya kwanza, oh man, Game of Thrones. So Game of Thrones, mimi by the way sijai kuangalia Game of Thrones. Usinione hivi, sijai kuangalia Game of Thrones, so I don't know much about it, ila naona ina hype kubwa na nini na vitu kama hivyo. So ila Game of Thrones imeshika namba moja, ya pili ni Chernobyl, yeah, ya tatu ni Stranger Things, Ya nne Umbrella Academy. Seriously? Umbrella Academy? Okay, ya nne. Ya tano ni The Boys, ya sita ni Black Mirror, ya saba ni The Walking Dead. Wow, The Walking Dead is still trending till today. Okay. Now ya saba ni Walking Dead, ya nane Peaky Blinders, ya tisa ni Sex Education na ya 10 ni You. Yes, You nilielewa. You, yeah, kind of deserve to be here. You, Black Mirror, Umbrella Academy, naona kama anyway, mimi naona kama ime lose ule utamu wake tofauti na wakati natoka season 1 na vitu kama hivyo. Stranger Things, yeah, fresh. Game of Thrones kama nilivyosema sifahamu sana, so nimeamua kutokuifuatilia, lakini inaonekana ni series nzuri kwa jinsi watu wanavyoisifia, jinsi watu wanavyokuwa wanaisubiria kwa hamu na nini na vitu kama hivyo. So hizo ni series 10. Ya kwanza Game of Thrones, ya pili Chernobyl, ya tatu Stranger Things, ya nne The Umbrella Academy, ya tano The Boys, ya sita Black Mirror, ya saba The Walking Dead, ya nane Peaky Blinders, ya tisa Sex Education na ya 10 ni You. So hizo ni series 10 ambazo IMDb zimefanya vizuri, zimekuwa ranked vizuri na zimepata reviews nzuri kwenye mtandao wa IMDb kwa mwaka 2019. So kama kuna ya kwako unayoipenda, unayoidhani nzuri zaidi, haipo hapa. Sijui wale wazee wa Power, sijui Into the Badlands, sijui nini, hazipo.